Mimi ni mwakilishi kutoka kampuni ya Sasi Logistics, kampuni ambayo pia ni inaidhamini. Sawa. Jina langu ni Benson Adam, mwakilishi kutoka kampuni ya Sasi Logistics ambayo pia inaidhamini timu ya Team Matambuu. Timu Matambuu pia ilikuwa sehemu ya washiriki katika mashindano haya, na hivyo Team Matambuu imeungana na timu ya Kidachi ambayo ni ya Uholanzi inaitwa Red United, ambayo tumepeleka wachezaji wetu pia kule Uholanzi ambao wanaendelea kufanya mafunzo kwa kushirikiana na wenzetu kutoka nchi ya Uholanzi, ambapo hivi karibuni wamekuwa wakishiriki katika mashindano tofauti tofauti huko Uholanzi, na hata karibuni hapa kuna mashindano makubwa yamefanyika Uholanzi. Tumefanikiwa timu yetu ya timu Matambuu kuchukua nafasi ya pili, ya tatu na ya tano, na hivyo kuzidi kupeperusha bendera ya Tanzania katika mchezo huu wa baiskeli. Kwa hiyo tunazidi kuwa encourage pia wadau wengine pia kuona umuhimu wa kusapoti mashindano haya ya baiskeli, kwa sababu si kuacha tu kwamba ni kwa ajili ya kutengeneza afya, lakini pia anatengeneza ajira, na hivyo tunaona kwamba ni kitu muhimu sana, na hata katika mashindano madogo madogo huku ya nchini kwetu kuendelea wadau wengine pia kuzidi kuona umuhimu wa kusapoti mashindano kama haya. Kwa hiyo ni wito sasa kuona kwamba kwa serikali pia kujaribu kuyapa macho tena michezo huu wa baiskeli, kwa sababu unakuwa kwa kasi, na hivyo kuna umuhimu sana wa kuzidi kutengeneza namna ya kuweka miundombinu pamoja na kusaidia katika kuongeza uelewa kwa wanajamii ili kuweza kukuza zaidi mchezo wa baiskeli kwa ajili ya faida ya taifa kwa ujumla. Yeah.
Sawa bwana.
Naitwa Gamshad Ismail, CEO wa Usangu Logistics. Tumefanya udhamini katika huu mchezo wa baskeli kwa sababu mimi mwenyewe ni mshiriki katika mchezo wa baskeli almost karibu zaidi ya miaka 7 sasa niko kwenye mambo ya baskeli. Kwa hiyo tunajaribu kupromote kwa vijana hizi tuendelee na mambo ya baskeli, vile vile kuitikia wito wa waziri mkuu kusema kila Saturday tufanye mazoezi kwa ajili ya kuepusha mambo ya maradhi na nini. Kwa ufupi ni kwamba baskeli ni mchezo mzuri, mchezo ambao hauna rika, mchezo ambao kila mtu anaweza kufanya na mahala popote, hauna sehemu maalum. Kila mtu alipokuwa kwenye sehemu yake anaweza kufanya mchezo wa baskeli.
Ndio. Unaonekana ni mchezo wa watu fulani pekee, na dhania hii mnaweza mkaitoa vipi kwa walio wengi?
Yaani hii peke yake kuwa kujitangaza na kufanya vitu kwa waandishi wa habari mnavyofanya itawatoa watu na kuelewa nini baskeli. Yeah.
Unazungumziaje changamoto ya barabara zetu katika matumizi ya njia za baiskeli? Maana zimekuwa kuna maeneo watembeza baiskeli wanashindwa kufanya michezo ya baiskeli, wamekuwa na wafanyabiashara, wamekuwa na magari zao chini, wengine zimewekwa tu parking sehemu za kutembeza baiskeli. Unatoa wito gani kwa serikali?
Na hilo jambo ambalo tunaliomba kila mara, kwa kweli waendesha baskeli tumekuwa sio rafiki katika barabara zetu. Kwa hiyo tungeomba serikali tufikirie swala la sehemu za kuendesha baskeli. Sasa hizi miundombinu sehemu nyingi wanajenga. Kwa hiyo wangekuwa nafikiria hilo swala, wangetuwekea sehemu pekee tu ya kuweza kuendesha baskeli mule pembeni kama nchi zingine wanazofanya.
Shukrani. Majina umejitaja?
Naitwa Gamshad Ismail.
Naam.
Gamshad Ismail.
Kwa jina naitwa Murtaza Kara. Mashindano yalikuwa ni mazuri. Tumeweza kushindana kwa umoja, kwa undugu na tunashukuru tumemaliza salama wote. Pole kwa wenzetu ambao labda wamepata bahati mbaya. Nadhani kuna mwenzetu mmoja alipata pancha, kuna mwingine nimemwona amepata breakdown. Pole kwa wenzetu, lakini otherwise mashindano yalikuwa ni mazuri.
Ushindani ulikuwa wa aina gani barabarani?
Ushindani ulikuwa ni mgumu, hususan sijui kwenye peloton ya mbele ambayo wenzetu vijana walikuwa. Mimi na miaka 50, kwa hiyo nilikuwa nagombania taji la washindi wa miaka 45 kwenda juu. Kwa hiyo nilikuwa kwenye peloton ya pili na tulikuwa na vijana pia kwenye ile peloton na tulikuwa na wenzetu ambao walikuwa zaidi ya miaka 45, na nashukuru tumeshindana, tumesaidiana mpaka mwisho tumeweza kufanikiwa na kumaliza, mimi nikiwa ni mshindi wa grupu hiyo ya miaka 45 kwenda juu.
Licha ya kuwa ni mashindano, wewe binafsi unayatumia haya kama mazoezi.
Naam.
Wito kwa wale wenye umri kama wako na wa chini kuhusiana na mchezo wa baiskeli?
Kwa kweli ningetoa rai sio tu kwa wenye umri wangu ila hata kwa vijana. Mazoezi ni muhimu katika dunia ya leo, magonjwa ni mengi sana na bila kufanya mazoezi sana.
What's your name?
Okay.
Mbona anasogea mbele nyuma, sogea nyuma.
Kwa majina naitwa Teacher Adam. Sisi tupo na watoto zaidi ya 400 kwenye Kennedy Bicycle Club. Ni club ambayo tumeanzisha kwa nia la ku create kuelimisha jamii sana sana kwenye mchezo wa baiskeli, kwa sababu jambo la kwanza tuligundua kwamba watoto wengi wanapenda kuendesha baiskeli, wengine hadi wengine wanakodisha baiskeli 200, na wengine ukienda kwa watu ambao wanauza baiskeli mara nyingi wanasema kwamba watoto hawa wengi wao huendea wakapotea na baiskeli zenyewe, kwa hivyo wengine wanakuwa ni kama wezi. Kwa hivyo sisi tuliona kuna pengo katika cycling community, na tukaona ni vizuri sana kuwa inspire watoto wakiwa bado wadogo. Na ukiangalia kwamba wazazi wengi huwa wananunua baiskeli ya watoto wakiwa wadogo, lakini wakifikisha umri wa miaka 5 6, baiskeli zile huwa zinawekwa store, alafu watoto wanausahau mchezo. Lakini mchezo pendwa na watoto wanaupenda sana. Kwa hivyo tulivyoanza, tulianza tukiwa wadogo, tulianza na mtoto ambaye anaitwa Kennedy, lakini tukaanza kufanya kuendesha baiskeli kwa watoto, kushirikiana na vikundi mbalimbali. Watoto wakawa so much inspired, wakawa wengi, na tukaanza kuendelea kila siku kufundisha. Kwa hivyo mmoja wapo ni Naoki ambapo ako pamoja pia na watoto wengine wengi ambao wanapenda kuendesha baiskeli. Kwa hivyo sisi kwenye community yetu naamini kwamba kuna watoto wengi wa Tanzania ambao wana uwezo mkubwa sana, lakini hawa watoto watapataje chachu ya kuweza kuendesha baiskeli au watawezaje kufahamu huu mchezo? Ni kwa sisi ambao aidha ni wewe ni professional cyclist au mwalimu wa waendeshaji baiskeli au wale ambao wana host event, kwa kuendelea kufanya matukio makubwa makubwa au matukio madogo madogo kama haya ya Pedal Pursuit ni jambo zuri kwenye jamii, kwa sababu watoto wataona kwamba okay, basi huu pia ni mchezo na watu wanaweza kuenjoy zaidi. Kwa hivyo tunaona kwamba event hizi, wale ambao wana coordinate event, ambao wanatengeneza marathon, kwa mfano kama tumekuwa na CRDB marathon juzi kati hapa, tunaona kwamba ni vitu ambavyo tukifanya au tuende Butiama wanafanya kitu fulani, na tunaona kuna cycling community ndogo ndogo ambazo zinakuwa na zile consistency za kufanya mazoezi kila Jumamosi. Kwa hivyo hii ndio inatengeneza young generation, na hawa young generation wanakuwa so much inspired. Lakini kwa wale ambao ni wazoefu, wabunifu, wapate pia muda kuwekeza zaidi kwa kuwafundisha hawa wadogo ambao wanachipukia. Ndivyo tutavyokuwa na future ya cycling Tanzania, na naamini kama Tanzania tulikuwa na kama Afrika tulikuwa na representative mzuri kutoka Eritrea, mimi naamini kabisa miaka inayokuja Tanzania pia tunaweza kupeleka washindani wazuri na wakawakilisha nchi yetu kimataifa zaidi.
Kwa majina naitwa Musa Juma, ni katibu mkuu wa Chama cha Baiskeli Tanzania. Sisi kwa upande wa chama kwanza tunampongeza huyu mdau ambaye aliandaa haya mashindano ya leo, na kwa kweli kusema kweli ni jambo zuri, na tungependa zaidi kuona watu wengi zaidi wanajitokeza kuweza kuandaa mashindano kama haya ili vijana waweze kupata fursa kuonyesha vipaji vyao. Pia wataweza kupata hata kipato japo kwa kidogo, kwa uchache hivyo hivyo, kwa ndio tunaanza hapo, baadaye tutaweza ukishapata wadhamini wengi, na uhakika hata zawadi zitakuwa nzuri sana.
Tarehe 7 mwezi wa 10 kuna tukio linaenda kufanyika pale Tabora kuelekea Butiama. Labda unalizungumziaje tukio lile kuelekea Butiama kwa mbio za baiskeli?
Tukio lile kwanza tunatoa wito kwa wachezaji kuendelea kufanya mazoezi. Pili tunatoa wito kwa wadau kujitokeza kuweza kuongeza nguvu yao kuweza kufanikisha hili swala, kwa sababu hii ni katika kuadhimisha siku ya baba wetu wa taifa Mwalimu Nyerere.
Kwa nini Tabora?
Tabora kusema kweli ina historia kubwa sana na kiongozi wetu huyu baba wa taifa Mwalimu Nyerere, pale ndipo aliposoma. Kwa hiyo tumeona ianzie pale.
Labda utuambie sasa mchanganuo ukoje, mnatoka Tabora, mtalala wapi, vituo viko vingapi mpaka kufika Butiama?
Ya vituo viko vitano mpaka sasa hivi bado hakuja kuwa na yani mipango bado maandalizi yanaendelea, lakini itakuwa vituo vitano. Siku ya kwanza watakwenda, wanaweza kulala Nzega au mbele kidogo ya Nzega, siku ya pili Shinyanga, siku ya tatu Mwanza, siku ya nne Bunda, siku ya tano watamalizia na kijijini kwa Mwalimu Baba Taifa Mwitongo Butiama.
Na washiriki watakuwa ngapi?
Washiriki tunategemea 150.
Kama chama, michezo hii mara nyingi imekuwa mashindano yanakuwa machache, lakini pia hii vijana, ushiriki wa vijana kwa maana watoto, kama chama mipango kuhakikisha watoto wanashiriki michezo hii ya mbio za baiskeli, mipango yenu ikoje na kuhakikisha mashindano yanakuwa mengi na katika maeneo tofauti tofauti?
Ya, mipango ipo. Kwa kuanzia tunatoa wito kwa wazazi waweze kuwahamasisha ambao tayari kwa watoto wao ambao tayari wana baiskeli, wale ambao hawana tunawaomba wawanunulie baiskeli. Baiskeli ni mchezo mzuri, sababu notion kubwa sana ni kwamba watu wanaogopa usalama barabarani. Na pia hapo hapo tunatoa wito kwa watumiaji wengine wa vyombo vya moto, watumiaji wengine wa barabara, kwamba sisi pia wapanda baiskeli pia ni watumiaji wa barabara. Kwa hiyo waweze kutuangalia kama na sisi pia ni watumiaji, ili sote mwisho wa siku tuweze kutumia barabara hizi hizi tulizokuwa nazo kwa usalama.
Kuna mipango ya kuwa na mashindano ya taifa?
Ya mashindano ya taifa mipango ilikuwepo, lakini mpaka sasa hizi bado maandalizi kidogo yanasuasua, lakini mpango huo upo.
Nini kinafanya maandalizi kusuasua?
Kinachosua kikubwa ni uwezeshaji. Uwezeshaji. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wadau ambao wenye uwezo, makampuni na nini, waweze kujitokeza kutushika mkono.
Elewa. Anza na majina yako.
Kwa jina naitwa Frank Emmanuel Mariki. Leo mshindi wa kwanza kwa upande wa vijana. Race ya leo ilikuwa ni nzuri sana kwa mimi hapa. Pia napenda vijana wengi wajitokeze kwenye hii race washiriki kama hivyo. Nafurahi sana yani wao wanakuja kushiriki wapate experience.
Bwana Frank, sasa hivi unavyoona baiskeli ni usafiri au ni kifaa cha mazoezi unavyoona wewe?
Yaani ni pia usafiri, sababu ni kitu ambacho nakipenda. Huwa nayo kazini ni baskeli, kila kitu ni baskeli. Ndio.
Wewe ni mshiriki wa mashindano hata ya kimataifa, huwa unaiwakilisha Tanzania.
Ndio.
Mchezo huu unauonaje? Unapewa nafasi hiyo hapa au bado kuna changamoto kubwa nchini kwetu?
Bado na changamoto. Changamoto bado ipo. Sababu vijana wengi wapo wanakosa support. Shida ni support ndio wanakosa, na maana inakuwa ipo mchezo upo chini sana mchezo wa baskeli. Lakini ukipata support inakuwa vijana wengi kama hivyo wanajitokeza, wanashiriki. Tunapata vijana ambao ni wapya. Wataweza kwenda mbali kushiriki hata nchi za nje huko.
Wito wako ni upi sasa kwa serikali na wadau wengine?
Wito wangu mimi hapa, support kubwa kwa vijana ambao wanaanza baskeli, wapewe support, tutafika mbali.
Frank nani?
Frank Emmanuel Mariki.
Na yako pale. Yes.
Naitwa Jamila Abdullah. Nimeshiriki hizi mbio kwa mara ya tatu, yani hii ni mwezi wa tatu tunafanya hizo mashindano. Na leo pia nimekuwa mshindi wa kwanza. Nimefurahi sana. Mazoezi ni sehemu yangu ya maisha ya kila siku. Kwa hiyo nimezoea kushindana, na ushindi wa leo ilikuwa ngumu kidogo, maana hao vijana leo walikuwa race sana. Kwa hiyo ila wamenipa challenge nzuri. Overall nimeshika nafasi ya 7.
Jamila, kwa nini kila siku wewe?
Na nadhani ni consistency ya mazoezi. Mimi huwa natumia pia kuendesha baiskeli sehemu ya maisha yangu. Kwa hiyo naweza nikaenda kazini na baiskeli, nikarudi na baiskeli.